Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Allah ambaye alituumba sisi, kuzipeleka sifa na rehema kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa mara nyingine tena tumerudi katika kipindi chetu katika mwendelezo wa mada yetu ambayo inakusudia swala za suna, ambaye tuko na shekhe wetu Sheikh Abbas Shabas. Karibu sana shekhe katika kipindi chetu hichi cha swala za suna.
Asante sana, asante sana,
Naam, karibu sana, jisikie furaha na jisikie kama uko nyumbani.
jazakallahu khair. Asante sana.
Al Hidaya Channel online channel inaendelea na kuwaletea ripoti na kuwaletea mawaidha na kuuliza maswali. Tulisema na siku zote tunarudia kusema kwamba endapo itakuwa imepostiwa video kwenye YouTube, Facebook, Instagram, TikTok na kwingine kote katika mitandao ya kijamii yani social media, utaposikiliza na ukawa hujaelewa kitu, tuandikie swali kwenye comment, alafu tutakuja hapa tutalizungumzia swali hilo na tulisema. Ndugu wapenzi watazamaji na waumini wa dini ya Kiislamu, tunaendelea na shekhe katika kipengele chetu au katika mada yetu swala za suna. Wiki iliyopita tulizungumzia suna za witri, tulizungumzia witri na suna zinginezo kama suna ya swala ya duha na zingine. Leo kabla ya kuendelea shekhe, tayari niweze kumtambulisha tena kwa mara nyingine, anaitwa Shekhe Abbas Hussein na ndio shekhe mkuu wa Masjidi Kasarani, ndio shekhe. Sasa bila kupoteza muda, ningetaka tuendelee na kipindi chetu, ni tumalizie labda leo tuangalie tutapoishia ni wapi kutokana na muda. Shekhe, nitaka kuuliza na ni swali kama limeulizwa kwamba ni zipi aina ya swala za sunna?
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa la a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana ya rabbal alamin. Suna zimegawanyika sampuli mbili, kuna sunnatu muakkada na sunnatu ghairu muakkada. Kuna zile suna ambazo zimetiliwa mkazo na zile ambazo hazijatiliwa mkazo. Suna ambazo zimetiliwa mkazo, kwa mfano tahiyatul masjid, hiyo ukiingia msikitini lazima utaswali. Suna nyingine imetiliwa mkazo ni swala ya al-istisqa, sala ya kuomba mvua. Ule wakati mvua imekaa muda mwingi bila kunyesha, sasa itakuwa ni suna imekutia mkazo ili wakazi wa mji huo ama kitongoji hicho ama kijiji hicho waweze kuswali swala ya al-istisqa ya kuomba mvua. Itakuwa ni sunna imetiwa mkazo wakati huo, endapo mvua itakuwa imekosekana. Na pia wakati wa kusufu na khusuf. Khusuf ni kupatwa na jua, alafu na khusuf ni vile kupatwa na mwezi. Watu wengine wanasema ni maneno yote haya mawili kusuf na khusuf inatumika kwa njia zote, yani kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Sasa wakati mwezi umepatwa ama jua imepatwa, lazima watu waswali suna mbili, raka mbili, kumwomba Mungu aweze kuvijalia viweze kuachana hivyo vitu viwili, jua na mwezi. Hii pia ni suna imepigwa mkazo, na pia suna rawatibu pia zimepigwa mkazo, ile kabia na baadia ya raka 12 ni katika sunanu muakkada, suna ambazo zimetiliwa mkazo. Hizi zote ni suna ambazo zimetiliwa mkazo. Ama zile ambazo hazijatiliwa mkazo, kwa mfano rakaa mbili za udhu, unaona una hiari uswali usiswali ni sawa.
Naam.
Na pia rakaa nne ama rakaa mbili kabla asri pia unaweza ukaswali. Pia na rakaa katika rakaa nne baada ya dhuhuri pia sawa. Baada ya dhuhuri pia unaweza ukaswali rakaa nne ama rakaa mbili. Sasa ile ukiswali rakaa nne, ile rakaa nyingine ya nyongeza badia inakuwa ni nafila, kwa hiyo inakuwa ni sunna ambayo haijatiliwa mkazo. Hata pia salatu duha pia haijatiliwa mkazo. Ona pia Pia na witri pia nasema kuwa witri pia ni sunna muakkada pia, sababu witri katika zile sunna ambazo zimetiliwa mkazo, zote sunna ambazo zimetiliwa mkazo na zile ambazo hazijatiliwa mkazo, hizi ndio sampuli za sunna.
Naam, Sheikh, shukran. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, tumemsikia Sheikh alivyosema aina mbili za suna, sunati muakada na sunati ghairi muakada, yani suna zilizotiliwa nguvu, yani zilizolazimika, yani zimepewa mkazo na nguvu fulani, na suna ambazo yani tunatakiwa tuziswali kwa ajili ya kuziba mapengo yetu ya madhambi, lakini si lazima na si wajibu, yani haiwezi kuipeleka kabisa kwenye wajibu, kwa sababu katika suna alizoelezea kuna ambazo zitasababisha tena kwenye wajibu au kwenye suna ambayo ni lazima muda huo. Naam Shekhe, kwa maelezo ulivyotupa, yani je, swala ya suna ni wakati gani inaweza kuwa wajibu?
Swala ya sunna inaweza kuwa ni wajibu kipindi mtu ameweka nadhiri akamwahidi Mungu kitu fulani, akisema kwa mfano, akasema mimi Allah akinijalia kupata mtoto ama mke wangu akijifungua salama, nitaswali raka mbili za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, raka mbili za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo swala wakati huo itakuwa ni wajibu, itakuwa ni lazima. Na vile vile katika sunna ya wajibu ni ile Ramadhani ya faradhi. Wakati mwingine mtu akasema Mungu akinipa kadha wa kadha nitafunga somo hiyo siku. Sasa hiyo somo ambayo iko nje ya Ramadhani ni sunna ya kawaida, madamu sasa ametia nadhiri akamwahidi Mungu kwa jambo fulani, Mungu akifanya jambo fulani nitafunga somo, basi wakati hiyo somo itakuwa ni wajibu, japokuwa si ile ya Ramadhani.
Ndio.
Sasa hizi katika hizi njia mbili na ni sunna itakuwa ni wajibu, itakuwa ni lazima kuifanya kipindi umetia nadhiri ukamwahidi Mungu fulani, kipindi Mungu atakuwa amekutekelezea jambo zuri fulani.
Naam Shekhe, katika swali la kwanza ulituelezea kitu kinaitwa sunati muakada, yani suna iliyotiliwa mkazo, si ndivyo? Na umetuelezea baadhi ya suna inshallah. Sasa baada ya kutuelezea baadhi ya suna hivi, kutokana na hizo suna zote ni suna ipi au ni suna bora, yani ubora wa suna mtakuwa uswaliwe wapi, msikitini au nyumbani?
Ubora wa sunna kwa wanaume ni kuswalia nyumbani, kwa kule Mtume aliposema kwamba la tattakhidhu buyutakum quburan, msifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi, bi maana aziswaliwe ndani yake, azifanyiwe adhkari ndani yake, Bi maana kuna ibada ambayo inafanyika katika nyumba.
Ndio.
Sasa kwa mwanaume, madamu faradhi ni wajibu kuswali jamaa msikitini, basi zile suna ni bora yeye kuswalia wapi? Kuziswalia nyumbani.
Ndio.
Sasa shida iko hapa, shida ni hii, utapata mtu akisema kama suna, akisema suna hata ni suna fulani ya badia niswalie nyumbani.
Naam.
Kwa ameswali dhuhuri, akasema raka mbili za baada ya dhuhuri hata nisiswalie nyumbani. Akifika nyumbani mchana anaghafilika, inapita hivyo bila kuziswali. Huyu wakati huo itakuwa ni bora yeye aziswalie wapi? Aziswalie msikitini, kwa sababu akifika nyumbani anaghafilika na muda unapita, itakuwa imempita hivyo. Lakini kama suna na kitendo cha Mtume katika utekelezaji wa suna, alikuwa akizisalia wapi? Akizisalia nyumbani, alafu anaingia msikitini, anaswali nini? Anaswali faradhi.
Naam Sheikh, tunashukuru sana na Allah akuhifadhi na akupe elimu zaidi. Inshallah Shekhe, kuna jambo lilizungumzia kuhusu tahiyatu masjidi, ukaelezea katika zile sunati muakada, zile suna zilizotuliwa mkazo. Sasa nataka kujua ipi hukumu ya tahiyatu masjid?
Tahiyatul masjidi, kuna ambao wamesema kwamba ni wajibu, wengine wakasema ni sunnatun muakkada, imetiliwa mkazo, sunna yenye nguvu.
Naam.
Na kutokana na kauli za Mtume mbili zimekuja, tunasema kwamba idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, atakapoingia mmoja wenu msikitini basi asiketi hadi atakaposwali rakaa mbili. Kwa riwaya idha dakhala ahadukumul masjida falyarka'i rak'atayn kabla an yajlis, atakapoingia mmoja wenu msikitini basi aswali rakaa mbili kabla ya kuketi. Sasa unaona sasa riwaya hizi mbili, moja Imekuja kwa nahai, kukataza.
Ndio.
Idha dakhala ahadukum almasjida, atakapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis, asiketi. Ona ni katazo, Mtume anakataza usiketi kabla ya kuswali rakaa mbili za tahiyatul masjid. Kwa sababu imekuja ni katazo. Ingine akasema kwamba waliyarka rakataini, ikawa ni amri, maana akiingia tu msikitini mmoja wenu aswali raka ngapi?
Raka mbili.
Mbili. Sasa riwaya moja imekuja kwa njia ya kukataza usiketi pasina kuswali raka mbili, na ingine ikatoa amri, atakapoingia mmoja wenu msikitini aswali raka mbili.
Ndio.
Kwa sababu hii sasa wanasema maulama kwamba ni sunna tu muakkada. Na kuna kingine anasema Sulaik radhiallahu anhu alipoingia wakati mmoja msikitini, Mtume akihutubu, akafika anaketi, Mtume akamwambia, ya Sulaik, hal sallaita, ewe Sulaik umeswali? Kukusudia umeswali tahiyatu masjid? Akasema la. Mtume akasema kum faswali rak'atayn fatajawazu fihima, simama na uswali raka mbili na uzifanye fupi, uzifupishe, uzifanye hafifu. Pia hizi pia ni vitendo vya kuonyesha kwamba tahiyatul masjid ni muakkad, na wengine wanasema kuwa tahiyatul masjid hukumu yake ni wajibu.
Naam. Kwa ulivyo ukituelezea shekhe kwamba sunnati muakkada, yani sunna zilizotiliwa nguvu, zilizopewa mkazo, kwamba kwa mujibu wa hadithi ulizozitoa inamaanisha kwamba mtu mwenye kuacha kuswali sunna ambayo ni iliyotilia mkazo, ni ipi hukumu yake mtu huyu?
Ukiacha kuswali sunna za mkazo, kwa kuwa wajibu wa hizi sala kwa labda sunna muakkada, kwa tahiyatul masjid ukiingia kulingana na nini na kauli za wanasema ni muakkada, imetiliwa nguvu ama mkazo ama ni wajibu, ndio wanasema hivi. Sasa wakati mwingine hizi wajibu waga zinaanguka, hukumu zake waga zinaanguka, hukumu zake waga zinaanguka. Kwa mfano kama vile witri wanasema ni sunna tu muakkad, wengine wanasema ni wajibu kuswali witri. Kama Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kwamba witri ni nini?
Rahimahullah.
Ni wajibu, na mwenye kuiwacha anapata dhambi.
Ndio.
Na wengine wanasema hapana, apate dhambi, kuacha mtu kuacha witri apate dhambi. Sasa kuna anasema kuacha sunna iliyokuwa muakkada yenye kula nguvu kwamba unapata dhambi, wengine wanasema hapana, upate dhambi. Kupata ya masjid, kuingia msikitini ukapata jamaa imeanza, utafanyaje? Utajiunga na imamu.
Utajiunga na imamu?
Kwa sasa hukumu yake inaanguka, inaanguka sababu unapojiunga tu na jamaa moja kwa moja umeingia msikitini, ile hukumu ya tahiyatul masjid wajibu wake unaondoka, inabidi tuunge na jamaa, na baada ya jamaa utafanyaje? Utailipa?
Hapana, hailipi.
Hailipi, hailipi. Aha. Na wakati na mfano mwingine, umeingia msikitini dhuhuri tuseme, pambakia kama dakika 4 swala ikimbie, na unabidi uswali raka nne za suna za kabla ya dhuhuri.
Ndio,
Unaona hapa nikiswali raka mbili za tahiyatul masjid na nne za kabla ya dhuhuri, swala itakuja kukimbia, sijamaliza, utafanyaje? Utaswali raka nne za kabla tahiyatul masjid utaiacha. Kuiacha kwako zile raka nne za kabla umeswali, kwa kuiacha kule na ni tahiyatul masjid ile inaingia katika zile raka nne.
ndio,
Tahiyatul masjid inaingia wapi?
ni raka nne za kablia.
Zile raka nne za kabla na inaingia humo ndani pasina itakuwa kama kuiswali.
Naam,
Sasa unaangalia saa muda dakika 6, dakika 4 zimebakia, hapana, swali itakimbia sijamaliza. Utaacha tahiyatul masjid, utasema raka nne za kabla ili usidiriki na uwe kumiliki jamaa. Sasa wale wengine wanasema kuacha hizi sunna muakkada, mfano umekuta kama mfano wa witri na kauli ya Imam Taimia anasema kwamba ukiacha mfano witri, yeye anasema kwamba ni wajibu, ukiacha unapata dhambi. Wengine wanasema hapana, upate dhambi kwa sababu hiyo ni sunna, hakuna dhambi ambayo mwanadamu anapata.
naam, shukrani kwa maelezo na ulivyotufafanulia. Tunashukuru tumeipata kufumbua kwamba unasema kwamba jambo hili lina ikhtilafu baina ya wanavyoni. Naam, kwa maana hiyo inamaanisha kwamba mtu afuate ule mstari ambao anaona yeye anauweza katika masuala hayo. Naam shekhe, mimi sio mchambuzi zaidi wa masuala hayo. Naam, ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Al Hidaya Online Channel. Naam, kwa mujibu wa shekhe alivyotueleza wapenzi, inabidi sasa muweze kukaa chini na kuendelea kufuatilia na kuuliza maswali kwa kina zaidi, ili watu tuweze kupata na muweze kupatiwa elimu, na elimu inatolewa bila malipo.
Hauwezi kwenda kulipia school fees huko. Na tukiendelea shekhe, katika swala lingine baada ya kuangalia hiyo mambo ya hukumu, tuangalie, niweze kuuliza, je, tueleze swala hizi, kuna swala ya kusufu, istisqa na istikhar. Naomba utueleze walau kwa mukhtasari kwa kuokoa muda, Sheikh.
Salatu kusuf ni kupatwa kwa jua na kusufu ni kupata kwa mwezi. Wakati mwingine kama nilivyoeleza mwanzo, na majina mawili inatumika katika njia zote mbili. Unaweza kusema kusuf kupata kwa jua ama kusuf kupatwa kwa jua ama mwezi. Hiyo inaswaliwa kwa rakaa mbili, rakaa mbili, rukuu mbili na sujudu mbili. Kivipi? Utaswali, utasoma, utafunga swala Allahu akbar, sawa. Ulete ile dua ya ufunguzi wa sala, usome alhamdu, usome na kisomo kirefu. Salatu kusufu kupata jua inasoma kisomo kinakuwa kirefu, kisomo kinarefushwa, na kisha ukishamaliza kisomo kirefu una rukuu, na rukuu pia inakuwa ndefu, unaleta rukuu ndefu.
Naam.
Ukimaliza tena hapo unasimama sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, unasoma tena al-Fatiha. Ukimaliza tena al-Fatiha tena somo tena kirefu tena unasoma somo kirefu, unasoma unasoma, ukimaliza tena una rukuu. Bi maana visimamo viwili na rukuu mbili kwa raka ngapi?
Moja.
Moja. Hivyo ndivyo inavyosaliwa. Kisha ukishamaliza hizo rukuu mbili na visimamo viwili, unaenda kule kusijida. Sijida tunakuwa ni mbili. Unainuka tena raka nyingine ya pili, unasoma Al-Fatiha na sura nyingine ndefu, una rukuu, tasbih zinakuwa ndefu, ndio ile rukuu inarefushwa, unainuka samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu alhamdu, tena pia unasoma tena tena hapo nyingine sasa unasoma, yani kisomo kirefu inakuwa ni raka mbili Visimamo viwili viwili kwa raka moja na rukuu mbili kwa raka moja, na sujudi inakuwa ni ngapi?
Visimamo vinne. Moja.
Inakuwa ni mbili.
Naam.
Hivyo ndivyo inavyosaliwa swala za kupatwa na jua. Suna hiyo hukumu yake ni sunna muakkada. Pile jua ikipatwa tu lazima watu waje waswali hii swala ya kupatwa na jua.
Waswali.
Inaswaliwa wapi? Inaswaliwa msikitini, jamaa. Watu wananadi jamani, jamani, wananadi msikitini, kujeni, jua imepatwa au mwezi imepatwa, wanakuja msikitini wanaswali hiyo swala, na wanaiswali jamaa kwa sauti, kwa kudhihirisha sauti, iwe ni mchana ama iwe ni usiku, inasaliwa kwa kudhihirisha sauti kama vile magharibi na isha pamoja na alfajiri.
Naam. Ndio.
Hii ndio inaitwa swala ya kusufu ama swala ya kusufu ya kupatwa na jua. Na baada ya hapo sasa swala ikishamalizika, mu'min na khatib imamu atasimama atoe mawaidha kidogo, waelezee waumini ukubwa wa Mungu na waonye waumini na adhabu za Mungu. Na baada ya swala panakuwa kwa mawaidha kiasi fulani, na baada ya hapo pia na hii sala imepatwa wakati wa Mtume kipindi alipokufa mtoto wa Mtume Ibrahim alipofariki, jua imepatwa.
Naam.
Ilipopatwa watu wakasema hakika jua imepatwa kwa kufa Ibrahim. Mtume akwambia hakika jua haipatwi kwa kifo cha yoyote yule au kwa uhai wa yoyote yule, isipokuwa na jua na mwezi ni alama katika alama za nani? Za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Inapopatwa basi muombeni Mungu na mswali. Naona kwa sasa hii ni swala muakada na mtu ikimpita hailipi.
Ndio.
Unaweza kuingia msikitini ukapata umeweza kuswali salatu kusufu, utafanya ile hailipi, madamu wale wameswali
Hukumu yake sasa, mtu ambaye hakuswali, hukumu ya mtu ambaye hakuiswali.
eh, hakuiswali na anguka, hakuna madhambi yote. Madamu wale wengine wameswali, tena kwa ukidiriki msikitini ukawai jamaa angalau raka moja utailipa ile ingine bakia.
Eh.
Ukaingia msikitini ukapata kabisa imeshasaliwa, imamu yuko anatoa mawaidha, yuko anakumbusha watu mawaidha. Kwa baada ya hiyo swala kuna kutoa mawaidha, imamu anasema toa mawaidha. Wewe ambaye imekupita hutoilipa, hautoilipa.
Naam.
Na pia sasa hii inasaliwa mpaka jua viachane na mwezi viachane. Ndio maana kisomo kinakuwa kirefu, kisomo kirefu, rukuu ndefu, ili wale kama vitaachana.
Sasa shekhe, ikichukua 24 hours bado imeshikana au?
Utaswali vile kadiri utakavyoweza, na mzidi kuomba Mungu na mlete istighfara ili Mungu aweze kujalia viachane.
Naam. Na istisqa?
Al-istisqa ni swala ya kuomba mvua wakati umeingia ukame wa mvua, mvua siku nyingi haipatikani katika mji na kitongoji.
Ndio.
Kuna njia za kufanya dua al-istisqa, dua ya kuomba mvua. Njia ya kwanza ni kuleta istighfar kwa kauli ya Allah, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Njia ya kwanza ya kuomba dua ya mvua ni kufanya istighfar, astaghfirullah. Astaghfirullah inapungua mambo mengi sana, wakati wa ukame, wakati pako shida, mvua ipatikane, leta istighfar, Mungu anapungua ile hali iliyopo, ule mtihani kwa waja wake, anakuja kupitia istighfar. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili ni kuomba dua, kila mtu kivyake anaomba dua, Allahumma Allahumma, na yeye Mungu tunyeshelezee mvua, tunyeshelezee mvua. Kila mtu anaomba kivyake. Ama wakati mwingine khatibu katika mimbar, sikia yuko na hutubu, anainua mikono anaomba dua ya al-istisqa, ya kuomba mvua, Na maamuma wakiitikia na huko ameinua mikono.
Ndio.
Pia ni njia nyingine ya kuomba dua ya mvua. Lakini dua njia ilikuwa bora ya kuomba dua ya mvua ni kusali raka mbili. Hiyo ndio njia bora.
Naam,
Raka mbili, unasali raka mbili, unaanza na ile dua ya ufunguzi wa sala. Baada ya hapo istighfar mara sita raka ya kwanza, na ile raka ya pili istighfar inakuwa ni tano. Kisha hapo inasomwa Al-Fatiha na sura nyingine inasomwa. Unaona, sura nyingine yote ile inasomwa.
ndio.
Na baada ya hapo pia anakuwa kwa hutuba baada ya swala. Ule aliyeswalisha atafanya aje? Atatoa hutuba baada ya swala. Hutuba ngapi? Hutuba moja. Ana atawapa watu Huyo mawaidha.
Mawaidha.
Sasa hapo watakuwa pia inapiga pia watu watoe sadaka pia walete dua na istighfara. Unaona hapo sasa, na ile nguo ile nguo ya imamu ile ambayo anavaa juu, labda ni kilemba ama nini, atakigeuza nje kwa ndani, ile nguo yake anageuza. Na pia sala kishamalizika, yule imamu kama mvua ikinyesha kwa hapo, unaweza mkaswali na hapo mvua ikaanza kunyesha, basi ni vizuri ule imamu ambaye aliswalisha atoe nguo yake kiasi, ndio ile maji impate kwenye mwili wake. Hii ni sunna Mtume alifanya baada ya kuwa ameswali swala ya kuomba mvua, na baada ya hapo ikawa imenyesha, Mtume akavua sehemu zake kidogo za mwili, akavua nguo, ndio ile mvua ikampata kwenye mwili wake, katika sunna ambayo inatakikana ifanyiwe wakati baada ya kuwa mtu ameweza kuswali swala hiyo.
Naam, Sheikh, na suna hii inaswaliwa sehemu gani? Kwa maana ulivyosema kwamba Mtume alitoa kiremba sehemu kidogo ili maji ya mvua yampate. Je, inakuwa ni nje au ndani au msikitini wapi?
Inaswaliwa sehemu ya uwanja, sehemu pako uwanja wa sehemu pako wazi, kama vile swala hili inaswaliwa sehemu ya uwanja, sehemu iko wazi, ndio mahali ambapo inaswaliwa.
Naam, ndio.
Sasa nasema sehemu ya jangwa sehemu ya jangwa ila tunapendezwa isaliwe sehemu kama hizo.
Oh, ndio.
Ushaona, sehemu pako uwanja, na wala si msikitini ndani. Ama istikhara nayo ni dua ama ni sala ambayo mtu akuomba Mungu ushauri.
Naam, Sheikh.
Unataka kufanya jambo, unataka kuoa, unataka kuposa, unaswali rakaa mbili za istikhara, kumtaka Mungu ushauri, ya Allah, ule bibi nataka kumuoa ni sahihi kwangu ama si sahihi kwangu, ananifaa ama anifaa, je, mama si mwema kwangu. Sasa hiyo ni dua, ni sala ya kuomba Mungu ushauri kwa jambo fulani unataka kulifanya, Mungu akuongoze kwa jambo hilo.
Ndio.
Ndio inaitwa salatu al-istikhara. Inaswaliwa wakati wowote isipokuwa tu wakati uliokatazwa, wakati baada ya asri haiswaliwi, baada ya salatu alfajiri hadi kuchomoza jua haiswaliwi, na wakati jua imekaa katikati hivi imestawa jua katikati wakati wa dhuhuri haiswaliwi.
Naam.
Inaswaliwa wakati wote isipokuwa nyakati ambazo ulizozitaja. Lakini nasema kwa jambo kwamba istikhara, raka ya kwanza utasoma suratul Kafirun, raka ya pili utasoma suratul Ikhlas. Lakini nasema hapana, tu utasoma tu sura yote ile tu ambayo utasoma sura yote ile ni sawa tu katika hiyo istikhara. Ukisha swali sasa, kuna dua maalum unaomba. Kila kwa naomba dua, Allahumma inni astakhiruka biilmika. Naona ndio mtume ambayo alikuwa anaomba.
Naam,
Unaona, wa astaghfiruka biqudratika. Naona wa as'aluka min fadlika alazim. Naona fa innaka taqdiru wala aqdir anta ta'lamu wala a'lam. Hii ni dua maalum ya kuomba ya istikhara, na kama haujui dua utaomba dua yote ile kulingana na haja zako.
ndio.
Baada ya kuwa umeswali raka mbili, utainua mikono baada ya salamu na uombe hiyo dua ambayo ni ya kisheria, na kama hujajua hiyo dua utaomba dua yote ile ambayo Inaendana na hiyo haja yako ambayo unataka Mungu akutatulie ama akuoneshe njia sahihi ya kufanya.
Naam, shukran shekhe, na kwa mukhtasari kidogo ulivyotuelezea. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Al Hidaya Online Channel, tukiendelea kwa haraka haraka tukiwa tunaokoa muda, tungeweza kuelezea kwa mukhtasari kila kitu hapa kuhusu kusufu, istisqa na istighara. Naam, Shekhe kuna kitu kidogo alielezea, tutakielezea inshallah siku nyingine. Shekhe, tumalizie swali la mwisho au maswali mawili ya mwisho na kwa mukhtasari ili tuokoe tuwahi muda wa swala kwa maana kwa namna nyingine muda wa swala umeshatimia. Tumebakiza dakika kama chache hivi. Sasa tuwahi tumalizie kipindi chetu ili adhana itolewe na tuswali. Naam Shekhe, kuna suna ambazo zinaelezewa kwamba kuna suna shukru, tauba na suna ya udhu. Suna ya udhu ulielezea. Sasa hizi shukru na tauba vipi Shekhe, unatuambia zipo?
Swala suna ya tauba iko unapotaka kutubu, Mtume katika hadithi, kuna mja yote ule atakajitoharisha akachukua udhu vizuri, kisha akaswali rakaa mbili na akafanya istighfara na akatubia kwa Allah, isipokuwa Mungu atamsamehe.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo katika hii inaitwa ni suna tu tauba au suna tu al-istighfar, suna kuomba istighfar au suna kuomba tauba, iko katika sheria na Mtume pia hii ameelekeza kabla ya kutubu usali rakaa mbili, utawaza vizuri ule udhu wa swala vizuri, ukamilisha vizuri, kisha usali rakaa mbili, aombe Mungu msamaha kwa yale dhambi ambayo umeifanya na Mungu atakusamehe.
Naam. Naam.
Hiyo iko. Ama salatu shukri, swala ya shukru haiko, eti swala ya kumshukuru Mungu hiyo hakuna. Kilichopo ni sujudu shukri, ile sijida ya kumshukuru Mungu ndio iko, lakini swala ya kumshukuru Mungu hakuna. Pako nini? Pako ile sujudu shukri katika sheria. Ama hiyo salatu wudu iko, unapomaliza kutawadha zile rakaa mbili za wudu, hiyo iko na ndio ilipelekea Bilal ibn Rabah kupanda daraja, alikuwa kila kitu na udhu, anasali rakaa mbili, kutoka na udhu anasali rakaa mbili.
Naam.
Hiyo pia iko katika sheria, isipokuwa tu salatu usiku ndio haiko, pako sujudu shukri.
Naam Shekhe, tunashukuru sana, Allah kuhifadhi na Allah aweze kukupa wepesi wa kuendelea katika kipindi chetu hichi katika channel yetu Al Hidaya Online Channel. Swali la mwisho na la muhimu zaidi katika watu waumini na watu wengine wanataka kusikia katika masikio yao ni swala la linalohusu salatu janaiz. Je, Shekhe, kwa upande wako na upande wa elimu unatuambiaje swala ya jeneza na inaswaliwa inasihi au inajuzu kuswaliwa kumswalia mtu maiti ambayo iko mbali au maiti ishazikwa?
Inajuzu mtu kama yuko mbali ameaga, nyinyi ambao mko hapa hivi mkasimama mkasimamisha swala ya janaiza kwa ajili yake yeye, hiyo inakubalika.
Naam,
Na pia hiyo pia ya kwenda kuswali baada ya kuwa amezikwa, kisha ukaenda kaburini kule kaburini kwake ukaswali hiyo sala ya jeneza pia inajuzu. Na hii pia tukio la Mtume, ule mama alikuwa afanya usafi msikitini, alipoaga masahaba wakaenda kumzika ule mama pasina kueleza Mtume.
ndio.
Mtume anaingia msikitini anakuta ile mama hayupo, akauliza yule mama kwenye usafi yuko wapi? Akasema ya Rasulullah, ameshaaga dunia. Mtume akasema mbona mjaniambia kama ameaga nije nimswalie? Akwambia nielekezeni ambapo papo na kaburi lake niende nimswalie. Wakamwelekeza kuliko kaburi lake, Mtume akaenda na kaswali huko katika kaburi la yule mama ambaye kufanya usafi msikitini. Sasa hii pia inajuzu pia mtu kama ameshazikwa ukaenda katika kaburi lake wakakuonesha ndio huyu hapa bilazwa hapa, na ukaswali na salatu janaiza kwa ajili yake, hiyo inakubalika. Na kama mtu uko mbali, nyinyi mko hapa, unaweza kuswali pia sala janaiza kwa ajili yake, pia inakubalika kisheria.
Naam Sheikh, shukran sana na tunakushukuru zaidi na Allah akuhifadhi zaidi na akupe elimu na atujalie mwisho mwema sote kwa pamoja. Naam, ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Al Hidaya Online Channel, kipindi chetu cha swala za suna naona kwa leo tutaishia hapa inshallah. Tumwombe Allah aweze kutufikisha wakati mwingine na siku nyingine kama hii ya leo ya Friday, ambayo katika kipindi kingine kijacho. Nasema Sheikh, karibu sana na kwa heri